Kama ufahamu, kazi kubwa ya kamera za Kiswahili TV au rada za Kiswahili TV ni kunasa yale matukio yote ambayo pia yanatokea hapa Arusha, kanda ya kaskazini kwa ujumla. Sawa. So na moja kati ya kamera zetu ambazo pia zilikuwa zina hang hang hewani kutafuta matukio mbalimbali, zimenasa moja kati ya msanii kutoka hapa hapa A-Town anaitwa Fidovato kutoka Vato Rocco Soldiers. So Fidovato baada ya kunaswa na kamera za Kiswahili TV, akaulizwa, akapigwa swali bwana kuhusiana na namna yeye ambavyo maisha yake anayapeleka. So speaking of masuala ya kufa, kuishi nini, maisha hivi, Fidovato majibu yake of course yameweka alama ya kuuliza, alama fulani hivi ya kuuliza kwa baadhi ya mashabiki, lakini pia kwa baadhi ya kamera za Kiswahili TV. Alivyoulizwa kuhusiana na swala la kufa, kuishi, maisha fulani hivi, kuendelea kuishiishi, yeye akasema bwana, mimi siangalii namna ya kuishi, ila mimi najua nimeshakufa kitambo, kwa sababu labda harakati ni nyingi, mbishe ni za kutosha zaidi, hizo zishanifanya mpaka najiona kama ni mtu fulani hivi nimekufa. Watu wakawa wanajiuliza, kwa hiyo sasa kamera za Kiswahili TV zinapiga interview na mzimu wa Fidovato au zinapiga interview na nani? Umeona? So hivyo, msikilize kwanza Fidovato ili uelewe nini namaanisha.
Tunatuona tunatembea hivi, lakini si ni watu ambao tumeshakufa miaka 20 iliyopita. Mimi nimeshakufa siku nyingi, natembeaga tu. Kwa hiyo mimi siwezi ogopa kitu yote kuhusu Beto. Sasa mimi si nishakufa.
Umekufa kivipi? Yani umekufa kihisia au kimwili, kiroho?
Yaani nishakufa jomba. Nimekufa kwanza na matatizo ya maisha, nishakufa kivyovyote yani. Kwa hiyo yani mimi nishakufa miaka 20 iliyopita. Yaani naishi tu kimwili lakini mimi nishakufa. Kwa hiyo mimi nakubali matokeo yanayotokea. Lakafa na Bizo na Beto, basi tunamwombea Mungu. Wamekufa wengi Fazaneli. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi tu hivyo yani. Tusifikirie sana, yani tutakuwa tujifikirie sisi hapa duniani kwanza. Maisha yashatuua.
Vato. So hizo au hiyo ndo comment yake baada ya kunaswa na rada za Kiswahili TV kwamba yeye ashakufaga kitambo tu. Kwa sisi hapo fresh tu kama kawaida, fresh baridi barafu, tunafanya zetu interview na mwamba fulani hivi ambaye haondoki kama Fidovato, anaondoka kama Fidovato, ila tunajua yeye ashakufaga kitambo kwa back in the days. Hii hapa ni Kiswahili TV. Mimi naitwa Mr. Kodi 133 Morning Self Gator Finance. Always don't forget to subscribe, like, comment and share to everybody.